Aidha, CHADEMA wamewasihi wabunge wengine kutafakari hatua yao hiyo. CHADEMA pia imeendelea kusisitiza kuwa wabunge wote wanapaswa kupimwa pamoja na familia zao ili kubaini endapo wako salama. CHADEMA pia imeshauri kufanyika kwa vikao kwa njia ya mtandao kwa kamati ya huduma za bunge na kamati ya uongozi kuhusu utawala na mwenendo wa bunge. Tumezungumza na mnadhimu mkuu bungeni Esther Bulaya na baadhi ya wabunge ili kupata maoni yao.
Lengo lake ni kuhakikisha wabunge kabla hawajatoka Dodoma, ni kuhakikisha wako salama ili wawe walinzi wa wananchi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kuanzia leo tupo karantini. Tumepokea huo uamuzi kwa mikono miwili, kwa maslahi ya wananchi, kwa maslahi ya taifa letu.
Sisi ACT Wazalendo toka tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu, kupitia barua ambayo tulimwandikia Mheshimiwa Rais, tuliomba na tulipendekeza kwamba shughuli za bunge kwa muda huu na shughuli nyingine za serikali zisimame ili kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Leo useme mimi kama mbunge wa Nkasi Kaskazini nisihudhurie bunge nijiweke karantini afu niende Nkasi kule. Hata Nkasi leo kule Rukwa kuna wagonjwa watatu. Hii ugonjwa umeenea popote. Na mimi kama muumini wa dini ya Kiislamu nasema binadamu yote anatembea na mauti mgongoni kwake. Kufa ni wajibu. Lakini binadamu vile vile lazima ajikinge. Na sisi tumeambiwa hapo tujikinge, ni wajibu wetu kujikinga na kujilinda.
Hata hivyo, Spika wa Bunge Job Ndugai amesisitiza kwamba vikao vya bunge vitaendelea na kukamilisha kazi waliopewa na wananchi kwa tahadhari zote kulingana na ushauri wa wataalamu wa afya.
Kwanza niseme hawajavunja kanuni yoyote katika kufanya hivyo. Waendelee tu kwa sababu ni uamuzi wao, hawajafukuzwa na mtu yoyote. Na sisi hatufanyi shughuli hizi pale bungeni kwa kutaka kwetu. Kihivyo ni kwamba huu ni wajibu wa kitaifa, ni wajibu wa kibunge kwamba tumalizie kazi hii. Muda wote tutashauriana, tutachukua kila aina ya hatua, tunawalinda wabunge wetu tuwezavyo, tuhakikishe kwamba kazi hii inakamilika. Nikuhakikishie kazi hii itakamilika. CHADEMA wakiwepo, wakiwa hawapo, kazi hii itakamilika.
Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kulivunja bunge Juni 30 mwaka huu.